Uko na mambo mingi, mingi sana ya kufanya. Si nimekuona pia wewe umeenda hapo ukachangia, ukaniambia shame on me. Unaniambia hivyo na dakika ya mwisho mimi ndio utakuja hapa, utakuja kwa ofisi unaniambia shame on me, na dakika ya mwisho utangoja ukuje hapa. Kama haukuwatumia message, wangejuaje ulirepiwa? Walijuaje ulirepiwa? Nani aliwapea hiyo namba yangu? Ni mpya, hata hajamaliza wiki moja. Unanisikia? Na ni ya Saudi, lakini hiyo ni vitisho baridi. Sasa chenye ninakwambia, waambie screenshot utumie huyo Clara apost tena, ama umwambie akuje anitoe hapa. Sinasikia wengine wanasema nikuje niwatoe, wanitoe hapa, nafaa kwenda. Waambie wakuje na wangoja, sijui ni nini wanangoja. Nimewangoja sana. Shida gani utaniletea mama? Shida gani? Mimi na wewe nani ako na shida? Oh my dear friend, wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga na kwa ati utaniletea shida sawa. Shida ya kwenda kupost kwa FB, hiyo ni shida. Hiyo hata hatuoni kama ni kitu, hiyo ni sosa. Hiyo ni sosa nimekuambia. Saa hii unafurahia sana, Irene sijui nini nini. Hiyo ni sosa, nimekwambia hiyo ni sosa. Sawa? Uko na mambo mingi, mingi sana ya kufanya. Si nimekuona pia wewe umeenda hapo ukachangia, ukaniambia shame on me. Unaniambia hivyo na dakika ya mwisho mimi ndio utakuja hapa, utakuja kwa ofisi unaniambia shame on me, na dakika ya mwisho utangoja ukuje hapa. Kama haukuwatumia message, wangejuaje ulirepiwa? Walijuaje ulirepiwa? Nani aliwapea hiyo namba yangu? Ni mpya, hata hajamaliza wiki moja. Unanisikia? Na ni ya Saudi, lakini hiyo ni vitisho baridi. Sasa chenye ninakwambia, waambie screenshot utumie huyo Clara apost tena, ama umwambie akuje anitoe hapa. Sinasikia wengine wanasema nikuje niwatoe, wanitoe hapa, nafaa kwenda. Waambie wakuje na wangoja, sijui ni nini wanangoja. Nimewangoja sana. Shida gani utaniletea mama? Shida gani? Mimi na wewe nani ako na shida? Oh my dear friend, wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga na kwa ati utaniletea shida sawa. Shida ya kwenda kupost kwa FB, hiyo ni shida. Hiyo hata hatuoni kama ni kitu, hiyo ni sosa. Hiyo ni sosa nimekuambia. Saa hii unafurahia sana, Irene sijui nini nini. Hiyo ni sosa, nimekwambia hiyo ni sosa. Sawa?
Hujambo mpenzi mtazamaji wa Ivano Channel, karibu tena katika channel yetu, ikiwa ni siku nyingine tena Mwenyezi Mungu ametujalia uhai na uzima ili kuendelea kupigania haki za wanaodhulumiwa hasa nchi za Saudia na hasa hasa jinsia ya kike. Karibu.
Yaani Wakenya wengine, huyu Mkenya ako ofisi ya Saudi Arabia. Imagine anauza wasichana kwa wanaume, anauza wasichana kwa wanaume. Guy, alafu anaongea vibaya hivyo. Wewe mwanamke wewe, watu wangu, share this video, let it go viral. Kinyagarika lazima kirudishwe Kenya. Nimekuita Kinyagarika, come for me. Do I even care? Why are you doing this to your fellow Kenyans? Are you not even afraid? What if was your sister? Umefika Saudi Arabia ukapelekwa kwa ofisi unajiona ni kama wewe ni Mungu. Shame on you. Unafikiria watu yani wewe unauza wasichana kwa wanaume na hata unachukua hiyo pesa yao, sio wewe una nini. Na nyinyi watu vitu kama hizi, let us expose this girl. And then kwa ile groups ya Kenyans be bias, be aware, expose this lady. Let her be deported to the back to Kenya. Imagine hata nimeambiwa kuna wasichana wengine wako kwa ofisi za Saudi Arabia wanachapa wasichana wa Kenya. Eti kisa na maana mtu akirudishwa kwa ofisi unachapa msichana Mkenya mwenzako badala umtetee. Uko kwa Waarabu hata hauna hata utu wewe. Haujui hata Mwarabu anaweza kukua alafu akuzike kwa sand, kwa changarawe. Badala utetee Wakenya wenzako wewe you are against them. Are you out of your mind? Huyu msichana amenikasirisha sana na wale wengine wako kwa hizi ofisi wenye wanachapa wasichana. Mtu kama imagine mtu, kila mtu ako na right and freedom of speech. Hautani force nifanye kwa nyumba yenye sitaki. Mwili ni yangu, I'm not a machine. If I want to go back to my country, I will, I want to go back to my country. Ni nini mbaya na nyinyi? Mtu kama ameshindwa na kazi, amesema maybe watu wengine hata ni wagonjwa vifua. Alafu you are just taking advantage of them. Watu ni wagonjwa, mnawaambia wafanye kazi. Shame on you. Expose this lady guys. Let this video go viral. Huyu msichana mmesikia vile alikuwa anasema?